Haleluya, watu wa Mungu. Leo nikuletee title hii ambayo kwa wale ambao mnatafuta wokovu halisi, title hii itawasaidia sana mkitaka kuishi hivyo. Lakini pia title hii inaweza kuwasaidia watu kadha wa kadha, hata walioko kwenye ndoa na kwingineko kwingi. Niliwahi kuwatangazia kuhusu kitabu hiki na mambo ambayo kiko nayo na kinaweza kusaidia. Narudia tena kusema kitabu hiki kinaweza kusaidia watu wa aina nyingi sana. Tatu yangu ya leo inasema kwamba kwa nini mabinti wanatafuta sana kuolewa? Yaani kwa nini kuolewa sasa kimekuwa ni kitu ambacho watu wanakitafuta. Lakini sambamba na hilo niseme labda kuna maisha nayoeleza hapa ambayo binti wa aina yoyote akiishi, hata akiwa na miaka 35 40, anaolewa. Tena anaolewa kwa kuringa, sio kwa kuwa kama scraper. Lakini pia nifafanue ni kwa nini wanaume wengi ambao hawajaokoka huwa wanapinga wake zao kuokoka. Kuokoka ni kitu gani basi? Nianze jambo la kwanza kwamba wengi huwa wanatafuta kuolewa, kusema na mimi basi bwana kama miaka inaenda tusiolewi, ni kwa sababu hawajaelewa maana ya wokovu na hawajashika wokovu halisi. Wokovu ni kuwa na akili ya kiwango cha juu, ni kuwa na ufahamu wa kiwango cha juu, ni kuwa mfanikishaji wa mambo mengi katika jamii yako. Hii haijalishi wewe ni mwanaume, wewe ni mwanamke. Hauta fight swala la kusema olewe, kwa sababu naongelea sana wanawake kwa sababu ni kama ndo sekta ambayo inakuwa ina fight sana kuolewa. Ijapokuwa kwa mfano sisi Koskazi kuna utaratibu wa kujaza fomu, huwa yako mazingira ambayo kijana anajaza fomu na binti anakataa. Sababu ya kukataa pia iko pale pale. Namna uliobeba na kushika wokovu ni namna ambayo yani yule mtu haoni namna ya ufahari kwako. Sizungumzii ufahari wa fedha, ni ufahari ambao unajua tunasema kwamba kila mtu huwa anapenda kuwa karibu na mtu ambaye ni mfanikishaji wa mambo kadha wa kadha. Kwa vijana wa kiume wako ambao wao hana mpango wote wa kufanikisha lolote, lakini hapa sihamasishi kuwa na kuolewa, nazungumzia maisha ambayo hata ikitokea usipoolewa, usipooa, wewe utakuwa ni mmoja kati ya kiumbe wa thamani kwenye jamii. Na mimi najaribu kuishi maisha hayo, kuwa ni mtu ambaye yani niwe kila siku natafuta wokovu wangu, niwe ni kiumbe ambaye nitakuwa nafanikisha mengi kwenye jamii, na neno kwa sifa njema nyingi, na neno kwa kuyabeba mambo, kuyakokota, yani kuyapeleka, kuwa ni mtu ambaye ni mfano, najaribu kuwa na sifa njema kwenye kila jambo. Nilikwambie kijana, ukiwa ni kijana wa aina hiyo, yani we ni mtu ambaye kuna mambo kadha wa kadha unajitahidi kuyakokota, unayapeleka. Ni binti wa aina hiyo, kuna mambo unayakokota, unayapeleka. Kama ni kushuhudia, mitandaoni unashuhudia, ni mtaani unashuhudia, ni wapi unashuhudia, ni mahali pa kuhubiri, kwa sababu vile vyote baadaye vitakujengea confidence, kujiamini. Yani vitakujengea confidence fulani ambayo utaanza kujiona, kuolewa nacho kumbe sio kitu cha maana. Yani kumbe hata nisipoolewa ni mtu fulani valuable sana wa thamani. Kumbe hata nisipoolewa thamani yangu, nisipoolewa, nisipooa thamani yangu haitegemei kwenye kuolewa, kwenye kuoa. Mimi nakwambia kwa sababu kwanza hata hapa kanisani penyewe kikosi cha Injili tuna binti mmoja ambaye anaitwa Sifa Bujune. Kile kitendo cha kuwa na fight kwenye mambo kadha wa kadha na anajitahidi kujipatia sifa njema Kwenye maombi yupo, kwenye ibada yupo. Nidhamu ya maombi ni kubwa, nidhamu ya ibada ni kubwa, nidhamu ya yani kufanya maombi, kufanya ibada, nidhamu ya kazi, kwenye kazi anafurukuta. Automatically akajikuta yeye ni kiumbe ambaye kuna mambo anayaweza, alidhani ni kama thamani yake itapanda akiolewa. Alipoona yale mambo anayaweza bila kuolewa, akaona kumbe I can survive even without a husband. Baadaye akajitangaza kuwa towashi, lakini ni maisha ambayo ni vile alivyofanikisha mambo, yale mambo yakaleta watu kuanza kumuona wa thamani. Sasa aina hii ya maisha ndo aina ya maisha ambayo hata uwe na miaka 40 unaolewa tena kwa kulinga kwamba mimi hapana, mi ni wa thamani kuliko wewe ambaye hauna mbele wala nyuma. Kwa sababu mwisho yote sasa tumekuwa tuna aina ya mabinti ambao wanatafuta kuolewa, kiwango cha kukubali kuolewa na yeyote, kiwango cha kukubali kupoteza value ya wokovu wao, kupoteza uthamani wa wokovu. Lakini kwa nini? Kwa sababu walishindwa kutumia nafasi ya kubeba wokovu. Wokovu, mimi nikwambia, wokovu sio huo. Hata nimekwambia hapo, kwa nini wanaume wengi akiwa hajaokoka anakataza mke wake kwenda kanisani? Kwa sababu kuokoka kimekuwa kitu fulani kama uchizi, kama kutokwa na akili, kuwa tu ni mtu fulani ambaye unaomba kazi ufanyi, mchafu, uoshi vyombo, kama ni mwanamke umeolewa nyumbani haupiki, majukumu ya kawaida uliyotakiwa ufanye huyafanyi, atikisa umeokoka. Hamna. Yaani wokovu ni ufahamu wa kiwango cha juu, ni ufanikishaji wa mambo wa kiwango cha juu, ni maarifa ya kiwango cha juu, ni maisha ambayo yani mwanaume yote kama mke wake umeokoka angeshangilia sana, kwa sababu ni maisha ambayo unakuwa unayabeba mambo kadha wa kadha. Sio kwa sababu una fedha, una akili, una utulivu wa akili ambao ye kama hajaokoka ule utulivu wa akili hana. We ule utulivu wa akili unao. Kuna mambo ukiongea hekima fulani ya kimungu inatoka ndani yako. Lakini wokovu ambao mtu anabeba wokovu, unaishi tu kwa kutafuta kuolewa. Mimi nikwambie, mwisho yote utaishia kuolewa, ila utaishia kuolewa na mtu ambaye na yeye alikuja tu kutafuta tafuta kibindi cha kuoa. Mimi nishakwambia, wewe unafahamu kwa nini naongelea mambo haya. Mambo ni moja kati ya topic tata sana kwenye ulimwengu wetu, na video hizi mimi najua haziangaliwi na watu wengi. Yaani video hizi zinazochambua uhalisia wa mwanadamu haziangaliwi na watu wengi. Watu wengi wanapenda udaku udaku hivi, hawapendi taarifa kama hizi. Lakini mimi nakwambia, kama ni kijana una fight sana, mimi nimpate binti fulani, yaani yule nikimuoa. Hapana, usifight na hicho, fight na wokovu. Maanisha kwenye wokovu, jaa maarifa, jaa hekima, sio tu kubwabwaja. Jaa maarifa kwenye utendaji, uonekane ufanikishaji wako kwenye mambo mbalimbali, uonekane uvumbuzi, uonekane namna ambayo yani wewe tu peke yako, yani ukikaa unaanza kujionea fahari, ionekane hiyo. Halikadhalika binti, yani sio tu binti fulani ambaye wewe tu, yani wewe swala ni kutafuta tu kuolewa. Amna, usiwe hivyo, sio hivyo. Mimi nimekwambia hii kitabu nimeandika ufahamu fulani ambao hata mwenyewe kuna wakati huwa nikiusoma nasemaga kwamba Mungu ulinisaidia kuandika kitabu hiki. Katika sura ya 8, kusudi la Mungu kumuumba mwanamke sio kuwa chombo cha zinaa, bali ni kuwa msaidizi wa kufanikisha kila kazi njema aliyopewa mwanaume aifanye akiwa duniani. Tuanze na mwanamke wa kwanza kuumbwa. Kuhusu yeye imeandikwa kuwa Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mwanzo 2:18. Ujue mwanamke na mwanaume wamefanana. Acha na hivyo viungo wanavyosema wamefanana. Haya maneno nataka tuyaangalie vizuri sana, kwa sababu hapo ndipo kwa mara ya kwanza Mungu alifikiria kuumba mwanamke.
Mwanamke aliumbwa awe msaidizi. Maana msaidizi nini? Msaidizi ni mtu ambaye anasaidia kazi za mtu fulani, kwa kuwa yule mtu peke yake hawezi kuzifanya zote au muda umembana sana. Ni wazi kwamba kazi nyingi ambazo wanawake wanazifanya na wanazihesabia kuwa ndizo za wamama, hata wanaume wanaweza kuzifanya, kama kupika, kufanya usafi, kufua nguo au kufua chote, kulea mtoto na kadhalika. Labda kama kuna kazi moja tu ambayo mwanaume hawezi kufanya ni ya kubeba ujauzito. Hapo mimi namwachia mzee wa siku mwenyewe, yani Mungu mwenyewe ndo anajua kwa nini alimpa kazi hiyo mwanamke. Lakini upande wa pili, kazi nyingi wanazofanya wanaume, wanawake wanasema hawawezi. Hapo ndipo huwa najiuliza swali, huyu anaitwa msaidizi, mbona hawezi mambo mengi sana? Shida iko wapi? Jibu ambalo huwa napata mara nyingi ni kwamba wanawake wengi waliharibiwa na taarifa za jamii au ukoo wao kutoka wakiwa wadogo. Yaani yeye alishaambiwa kuwa hapa duniani wewe usijihangaishe, wewe ukikua utaolewa na mume wako atakuhudumia kwa kila kitu. Hivyo ufahamu huo uliondoa kabisa spirit, yaani roho ya upambanaji ndani yao, na ndio maana ni nadra sana kumwona mwanamke mpambanaji, na ukimwona ujue kwao yeye ni wa kwanza kwenye familia. Hivyo wadogo zake walikuwa wanamtegemea yeye, wakati huo wazazi hawana uwezo, na ndio maana alilazimika aanze kujiona kama ndio baba na ndio mama wa familia yeye mwenyewe. Au ujue familia yao wote wanafundishwa upambanaji bila kujalisha ni mtoto wa kiume au ni wa kike. Aina hii ya kiumbe ni kiumbe ambaye awezi akaolewa kwa kuokoteza okoteza wanaume, au hawezi akaolewa kwa kukubali yeyote yule mimi anaweza kunioa. Amna, mimi nakwambia yako maisha nimeandika kwenye hichi kitabu, yako maisha nimeandika. Okay, anyway, nadhani kamera ina reflect light na mwanga ni mwingi, lakini yako maisha ambayo nimeandika, maisha haya nikwambie, maisha haya ambayo nimeandika ni maisha ambayo mwanamke wa aina yoyote ukiishi, au utababaishwa eti lazima niolewe. Hamna, wewe unakuwa tu na Mungu, una direction fulani na Mungu, kijana wa aina fulani, yani kwa sababu tayari kuna mambo utakuwa unashughulika nayo, kuna vitu utakuwa unashughulika navyo, kuna focus itakuwa kwenye mambo fulani. Sasa niendelee kusoma kidogo kurasa unaofuata. Hii namna ya mwanamke wanawake kuwa ni viumbe ambao sio wafanikishaji wa mambo imeharibu vitu vingi sana kwenye jamii tunayoishi sasa. Watu siku hizi wanaona kuolewa ndio dili, tena kuolewa na mwanamume mwenye pesa au msomi au anayeyaweza mambo, na kumbe hajui kinachomsukuma kufanya hivyo ni njaa na uvivu wa kufanikisha mambo yeye mwenyewe, na ndio maana anataka mtu anayefanikisha mambo ili apate nafuu ya kuishi. Kwa mazingira hayo tu, wako watu wameolewa au kuzini na watu ambao hawawataki, ila njaa tu ndiyo imewasukuma waishi hivyo. Wadada wote wanaojiuza sio kana kwamba wana mapepo ya zinaa. Mapepo ya zinaa kama wanayo yaliunga mbele kwa mbele wakati wameshajiingiza kwenye zinaa wakiwa na akili zao timamu ili wapate mlo. Yaani yeye na akili zake timamu ziliona kabisa kwamba hapa hakuna nachoweza zaidi ya mimi mwenyewe kuingia sokoni kuuza mwili wangu ili nile. Mimi ningependa tungejifunza kwenye Biblia mkeka wa maandiko ya kwenye Mithali 31 mstari wa 10 hadi 31. Sitaweza kuyasoma yote. Yamemweleza mke mwema, au kwa lugha nyingine yamemweleza binti mwenye vigezo vya kuolewa. Binti mwenye vigezo vya kuolewa. Yamweleza binti mwenye vigezo vya kuolewa katika uchapakazi. Tusome mkeka huu wa Sulemani kwa uchache.
Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Binti mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha majani. Moyo wa mumewe humwamini, moyo wa vijana humwamini huyu binti. Yaani yeye hatafuti kuolewa, Moyo wa vijana humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na ketani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afunua, afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku. Wapa watu wa nyumbani mwake chakula, wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake. Hupanda mizabibu, hujifunga nguvu viunoni kama mshipi. Hutia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake na faida. Taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake. Naam, yani hapa anaelezwa mtu mfanikishaji wa mambo mengi. Hapa sio tu mke mwema, alikadhalika mme mwema, kijana anayefaa, mwenye sifa. Ni mtu ambaye mkononi mwake kunakuwa kuna mambo kadha wa kadha. Hiyo nimekusomea Mithali 31:10 hadi 30. Kunakuwa kuna mambo mkononi mwake ameyafanikisha. Sio tu wewe unaenda tu kuoa. Unaenda tu kuoa mahali fulani, umeshindwa mambo yote. Unaenda kuoa bwana, mimi una apply form, amna, itashindwa hiyo fomu yako, itashindwa. Kwa sababu mwisho yote wewe ulitakiwa uwe una mambo kadha wa kadha uliyoyafanikisha. Kuna sehemu nimeandika hapa nacheka sana, hii dunia tunaishi bwana. Mtu ametoka tu huko, si katoka usingizini, si kavaa na mapepo. Ah, mimi naenda kwa binti kikosi kazi. Wewe my dear, unatakiwa uwe na credit fulani, uwe na vigezo fulani, uwe na level za utaua, za kufanikisha mambo, za kuwa na thamani, za kuwa na tija kwenye jamii. Aya, ngoja nikusomee kwanza mada moja hapa nikutafutie. Nikutafutie mada moja hapa inaelezea vigezo. Kusudi la Mungu kuweka ndoa sio zinaa. Okay. Kuna umuhimu wote wa mtu aliyeokoka kuoa au kuolewa. Hayo mambo unaweza ukayaona humu ndani ya hiki kitabu. Kuna umuhimu wote wa mtu aliyeokoka. Haya, vigezo gani vizingatiwe ili kujua binti sahihi wa kumuoa au kijana sahihi wa kuolewa naye? Kijumla, kigezo cha kwanza kabisa ni namna ambavyo mtu ameubeba wokovu. Namna ambavyo mtu ameubeba wokovu. Lakini pia pamoja na kubeba wokovu ni lazima uwe na mambo mbalimbali ambayo umeyafanikisha. Sijajua ni mada hii ya nyuma. Mada ya nyuma ambayo kwa najaribu kuongelea kidogo kwamba usiwe ni mtu fulani ambaye unajivutavuta. Ndio maana hapa chini kasema watu wangehamasika sana kuoa kama wangeona mtu aliyekuwa na spidi ya 5G, basi akiolewa au kuoa spidi inaenda 6G au 8G kwa kila jambo. Yaani anakuwa machachari kwenye ibada, maombi, kwenye injili na kwenye kazi na kutenda wema sana. Lakini sasa akili mbovu za dada zetu ni pale anapoolewa anaanza kujiona yeye ni mama na kushinda nyumbani kupika tu na kufua nguo pamoja na kudeki. Yeye hakuna kitu chochote ambacho anakiweza au anamwachia mume wake afurukute kila kitu. Zaidi ya hayo, akija kwenye maombi anaomba kiutu uzima, utu uzima au kimkemke. Yaani hataki kuchafuka, kuloa jasho, kutoka kamasi au mate au denda na kadhalika. Mabradha nao wanaanza kujiona ni wababa sasa, kila kitu ni kikubwa kikubwa tu. Kumbe hujui kuwa huo ni ulimbukeni tu brother. Huyo mke au mme mwenyewe uzuri wake ni kama Mungu tu atakuwepo katikati yenu, vinginevyo hicho ni kichomi, sio ndoa hiyo. Kama uamini basi endelea kufanya ibada kwa sura ya kizembe kizembe, alafu muone kitakachotokea. Lakini pia kuna maelezo nilikuwa naeleza hapa kwamba yako maisha mtu anaweza akaishi, yako maisha mtu anaweza akaishi ambayo hata kama haujaoa haujaolewa unakuwa una value. Yani kuna mambo ambayo unakuwa umeyafanya. Anyway, wakati mwingine nikipata nafasi tasoma vigezo vya mtu kuwa navyo ambavyo vinaweza vikamfaa kuoa au kuolewa. Awe ana sifa gani? Awe ana sifa gani? Nadhani hivi hapa nilivyoandika. Mabinti wanaoomba au kufanya ibada kibinti binti, okay. Vigezo. Kwanza hapa haijaishi binti au kijana. Moja, mtu yeyote asiyekuwa moto kwenye ibada lazima awe mzigo kwenye jamii atakayoishi. Kigezo cha kwanza. Mbili, kufanya ibada ya kishololo ni ishara au lugha kwamba mimi ubinti wangu au ujana wangu bado una thamani. Yaani kwa lugha nyingine, yeye kwenye akili na moyo wake hajakaa Mungu, bali umekaa ubinti au kijana wake. Na ndio maana hata ufanyaji wake wa ibada hafanyi ili Mungu atukuzwe, bali ili ukijana wake au binti wake utukuzwe. Tatu, mtu asiye na maombi mengi ni hatari sana kuwa karibu naye, kwani hata akikuchekea ni kwa nje tu, yaani anakukenulia meno, ila saa yoyote ile anaweza akakudhuru na wewe usiamini kuwa ni yeye aliyekudhuru. Ukipata kitabu hiki kitakusaidia. Kama ni kijana hujaoa, kama ni mtu umeoa umeolewa, kitakusaidia mambo mengi, mambo mengi sana. Atakie neema ya Kristo Yesu pamoja nawe. Namba za simu za kupata kitabu hiki ni 0714 48 35 48. 0714 48 35 48. Neema ya Kristo Yesu zidi kuwa pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.